Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Niko na Amazing Chika, ndilo jina ambalo anafahamika sana. Niko naye hapa na tutazungumza naye kutokana na zile video ambazo zilionekana kwenye mitandao ya kijamii akionyesha jinsi alivyopigwa na mtu ambaye aliwahi kuwa naye kwenye mahusiano. Tuko naye hapa na tutazungumza naye mawili matatu kuhusiana na maisha yake halisi, ndoa yake na huyo mwanaume ambaye alioana naye, lakini pia ilikuwaje mpaka ikafikia hatua akapigwa kama alivyopigwa hapa unavyomtazama. Amazing, mama vipi?
Poa.
Pole mpenzi.
Asante.
Bado jicho liko hivyo?
Sasa hivi afadhali kidogo, hata naweza kulifungua, maana ile siku ya kwanza nilikuwa nimefumba hivi, lakini nashukuru Mungu sasa hivi dawa zinanisaidia vizuri, naweza hata kufumbua na yale manani ule weupe ambao nilikuwa nauona umeanza kupotea.
Sawa, kuna baadhi ya watu ambao wanakufahamu kwa jina la Amazing Chika na kuna watu hawakufahamu kabisa. Wanatamani wakujue wewe ni nani, unatokea wapi, lakini pia hilo la Amazing Chika limetokana na nini?
Mimi jina langu halisi naitwa Dorothy Msuya ama Dora.
Okay.
Natokea pia ni kabila. Okay, mimi ni babangu Mpare, mamangu Manyema.
Nyumbani. Okay.
Ndio.
Na ulizaliwa huko Pareni ama?
Nimezaliwa hapa hapa Muhimbili.
Okay. Na elimu ya Dorothy ikoje?
Elimu yangu nilimaishia mpaka kidato cha 4. Baada ya hapo nikaa nimeanza kwenda kusomea walimu, lakini babangu akafariki.
Okay.
Ndo nikaishia hapo, sikuendelea. Ndo kwanza wakati namaliza kidato cha 4 2013 ndo nikakutana na mzazi mwenzangu, tukaanza mahusiano. Kipindi kile cha nakumbuka ilikuwa ni P Square concept, P Square alikuwa gada, ndo mwanaume wangu wa kwanza kukutana naye.
Okay. Ndio ulikutana naye huko kwa P Square?
Tulikutana Facebook.
Facebook. Mkaanzisha mahusiano.
Kipindi nilikuwa hata sijaanza kuupload picha, akana ananitumia tu message, mambo poa, nzima, natamani nikujue, mimi naitwa Mfaume, naishi Kigogo. Nikamwambia okay, mimi naishi Mabibo. Akaniambia kumbe sisi ni majirani tu. Basi naomba tuonane. Ndo tukaanza kuonana, tukaingia kwenye mahusiano.
Okay.
Mahusiano yalikaa 2013, 14, 15, 16, 17 ndo tukafunga ndoa.
Sawa. Before hatujaenda huko kwenye ndoa kwanza, mimi nilikuwa natamani kumfahamu huyo mwanaume baada ya kufahamiana kwenye mitandao ya kijamii. Sio wanaume wote ambao wanakutanika kwenye mitandao ya kijamii jamani wanakuwa kama mwanaume ambaye alimpiga Dorothy hapa, hapana. Wengine wanakuwa wako wazuri, kwa msije mkakutana nao huko mkashindwa kuwakubalia kwenye mahusiano. Dorothy, baada ya kuingia kwenye mahusiano na huyu kwanza, mwanzoni alikuwa anakuonyesha yeye ni mwanaume wa aina gani?
Kwanza ni mwanaume ambaye alikuwa ni mpole sana.
Okay.
Na ni mwanaume ambaye alikuwa ananisaidia kwa uwezo wake mdogo, kwa sababu ni ujana naye alikuwa bado ni mwanafunzi, alikuwa anasoma DMI huku anafanya kazi.
Okay.
Yaani mwanaume ambaye alikuwa ananisikiliza tu, tunapanga mambo, tunaelewana. Matatizo yake, yani rangi zake halisi nilianza kuziona baada ya kujifungua mtoto wa kwanza.
Okay.
Maana nilikaa kama miezi 7 nikabeba mimba ya mtoto wa pili. Hapo ndo alipozidi kubadilika na ndo alipoanza kunipiga.
Okay. Kabla hatujafika huko kwenye mtoto wa kwanza na wa pili, maisha yako wewe na yeye yalikuwa wapi? Nyumbani kwao ama yeye ndo aliamua kupanga baada ya wewe yani baada ya kutaka kuingia kwenye ndoa na wewe?
Mimi babangu na mamangu walivyoachana, tulienda kuishi kwenye nyumba ya familia.
Okay.
Sasa unajua nyumba ya familia kuna watu wengi, sijui mtoto wa mjomba, sijui mjomba nini. Kwa kuna mambo mengi ya kifamilia ambayo yalitokea, kwa sababu mimi ni babangu alikuwa ni Mkristo.
Okay. Na mama ni Muislamu.
Kwa hiyo ile familia ambayo nilikuwa nakuwa ni familia ile ya Kiislamu ambayo imeshika dini. Unaona, sasa mimi nilikuwa ni ile mambo ya kwenda kanisani, sijui nini na nini, kwa hiyo haikuwapendeza wale ndugu kwa hiyo maneno yalikuwa ni mengi.
Okay.
Kwa hiyo mimi nikaamua kutoka sasa kwenda, nikamwambia Bwana Mfaume, maana alikuwa anaishi kwao, twende tukapange nyumba tukakae. Tukatafuta nyumba sehemu moja hivi inaitwa Kimara, kanisa la Mabati, maeneo ya Matangini, ndo tukaanza kuishi wote.
Na kipindi hicho mlikuwa bado hamjafunga ndoa?
Baada ya kukaa wote kama miezi 3, mamangu akasema hapana, mimi haya maisha siyataki. Muone watu wananisema sana, sije naye akazaa nje ya ndoa kama wewe ulivyozaa, uje mambo yanaenda kurithi hayo sio na nini na nini. Mama akamuita Mfaume akamwambia naomba urudi, huyu arudi nyumbani nini uje kumuoa. Basi Mfaume akasema sawa. Baada ya wiki 2 akaleta barua. Baadaye hapo mahari ikatoka, tukafunga ndoa.
Sawa. Baada ya mahari kutoka na kufunga ndoa, Mfaume kipindi hicho alikuwa tayari yuko kwenye kazi.
Alikuwa anafanya kazi, alikuwa anafanya, kuna kampuni moja hivi inaitwa FFT.
Na anafanya kazi gani? Okay. Alikuwa anajishughulisha nini?
Ni mambo ya usafirishaji,
Ndio alipokuwa anafanyia kazi.
ndio.
Kwa dhumuni la kutoka nyumbani kwenu ni kutokana na wale wazazi baada ya kuwa hawaku accept wewe kutokana na the way you are, dini yako na nini, ukaamua kutoka kurudi huko. Kwenye swala la ndoa sasa, hakukuwa na utatanishi wowote baina ya wazazi wake kuanza kujudge kwa nini unaenda kumuoa huyu ikiwa alikuwa anaishi hapa na alikuwa anaenda kanisani?
Hayo huko kwa yeye, kwa wazazi wake mimi sijui. Ila yeye binafsi alikuwa tu analalamika kwamba mahari ni nyingi, wazazi wamesema kwa nini unamuoa mahari nyingi? Kwa nini unaoa binti? Na mimi nikaona mbona mahari ni ya kawaida tu. Mahari ilikuwa ni milioni 1.5.
Okay. Na alikuwa ni mwanaume wako wa kwanza kabisa.
Mbona mahari mwanaume wangu wa kwanza najuana naye, naanza naye mahusiano, yeye ndo mwanaume wangu wa kwanza. Hakuna mwanaume yoyote ambaye nyumbani mamangu alikuwa anamjua. Yeye ndo mwanaume wangu wa kwanza nimekutana naye na mpaka tunaachana.
Okay. Sawa. Bana wanaume, mwe na roho kidogo jamani. Mwanamke mpaka anafikia hatua kukuzalia still bado anakuja kumpiga kiasi hichi. Inauma unajua. Mengine hajawahi kutukuta ila akitukuta kiukweli kabisa, mimi nitakuwa wa kwanza kuja mitandaoni. Shika baada sasa ya kuingia kwenye swala zima la ndoa. Mliishi kwa namna gani? Yaani mliishi kiaina gani?
Okay, tulivyoingia kwenye ndoa nilikuwa naishi vizuri tu na mtoto, lakini sasa nilipopata ujauzito wa mtoto wangu wa pili, huyu mtoto wa kwanza ndo alikuwa anatoka kwenye ziwa, maana nilimnyonyesha ile miezi 6 bila kumpa chochote.
Yaani ulizaa mtoto wa kwanza kabla ya kuingia kwenye ndoa?
Hapana.
Okay.
Baada ya kuoana ndo baada ya kama wiki 2 hivi nikaanza kuumwa.
Okay.
Kwenda hospitali ndo nikaambiwa nina mimba. Lakini nilipata mimba baada ya kuoana naye.
Okay. Na ulioana naye mwaka gani usema?
Yaani ilikuwa ni tarehe 10 mwezi wa 3 2017.
Ndoa ya Kiislamu kabisa.
Kwa hiyo nilivyojifungua mtoto wa pili, nilivyopata mimba ya mtoto wa pili nikamwambia mimi siwezi. Kwa sababu mtoto wa kwanza wenyewe niliumwa sana miezi 3. Nilikuwa bed rest. Nikamwambia naomba unitafutie msaidizi. Mimi nina mimba ya mtoto mchanga sasa hivi. Yaani mimba ndio inasumbua, unatapika, huwezi kula. Na pia daktari akaniambia endelea tu kumnyonyesha huyo mdogo mpaka mimba labda ifike miezi 3 ama 4. Kwa hiyo nilikuwa nanyonyesha huko nina mimba na kazi za nyumbani, mtoto hataki kukaa mwenyewe, mara mtoto amelia, mara hivi. Nikamwambia naomba unitafutie msaidizi. Yani hapo ndo swala la ugomvi likaanza, akasema mimi sina uwezo wa kumlipa mfanyakazi. Wakati mimi naoana naye alikuwa na kazi, lakini kipato chake kilikuwa ni cha kawaida sana. Umeona? Lakini baada ya kuoana naye nilivyojifungua tu akawa ametajirika.
Okay.
Nakumbuka kuna siku kwanza kabla ya kujifungua, hapo ndo nina mimba changa. Nilikuwa nimechukua simu yake, I mean laptop ambayo alikuwa anatumia. Yeye alikuwa hatumii smartphone. Ukimwambia masuala ya simu alikuwa hataki kabisa. Kwa mimi mwenyewe na kompyuta yangu hii natumia. Basi akienda ile ofisini, mimi nikiwa nyumbani tunawasiliana, tunachat Facebook kama kawaida. Sasa ile siku nikasema ngoja nichukue hii laptop niangalie hata movie. Nikifika hivi nikaingia na Facebook, ni login kwenye akaunti yangu, nikakutana na akaunti yake, nikakuta message za wanawake. Anawaambia wanawake nitumie picha za uchi. Mule mwanamke anambia nitumie kwanza hela. Nitumie 15,000, anatuma. Umeona kuna mwanamke mwingine naye alikuwa anakaa huko kwa Mabibo, alikuwa ni mama tu mtu mzima mwenye watoto 4. Anamwambia kwamba nitakuja, nikitoka kazini nitakuja. Kwa mimi siku nyingine najua yupo kazini, kumbe kasafiri yuko Morogoro kwa mwanamke. Yeye ananiambia tu mambo ya kazini kazini. Mimi nikampigia mama simu, mama kashtuka. Jamani, ndoa haina hata miezi 2. Mambo kama haya yameshaanza. Mama akamuita akamsema. Yeye mwenyewe akaja kwangu akalia, yakapita.
Sasa baada ya hiyo kuoana akaanza vituko, anaondoka na kuachia shilingi 1500. Umeona?
Na una mimba.
Na mimba na ninanyonyesha. Kwa ile asubuhi ile nanunua labda maziwa, kuna mama alikuwa anauza maziwa kikombe shilingi 500 na chapati. Hela nyingine nakuwa nanunua Mo Energy, ili unajua Mo Energy ile unashiba unakuwa una nguvu. Kwa hiyo mpaka yeye mwenyewe arudi usiku ndo anakuja na chakula. Sasa mimi nikamwambia mtoto ameshafika miezi 7, sasa hivi ni muda ambao mtoto anatakiwa aanze kula. Mama anasema tukimchelewesha atatusumbua pia. Anasema dada bado hajatengeneza lishe, subiri dada atengeneze.
Kwamba dada yake alikuwa anauza chakula cha lishe cha mtoto.
Hapana. Yeye ndo alikuwa anataka dada yake atengeneze lishe.
Yaani dada yake ndo amtengenezee mtoto wako lishe. Kwamba wewe mwenyewe kutengeneza kwa mikono hujui ama?
Sijui mwenyewe dadangu lishe bado haijatoka Kigogo, subiri lishe itoke Kigogo. Mama anampigia simu. Mama, haya tutaongea tutamalizana. Basi hiyo siku nakumbuka alirudi akakuta vyombo havijaoshwa, nguo hazijafuliwa. Akawa anasema mimi ninavyoenda kutafuta hela sijui kwa nini unakuwa unanifanyia vitu kama mimi, nitavaa nini kesho? Nikamwambia mimi naumwa, natapika kutwa nzima, nashindwa kula. Alafu huku jirani anakuwa anakipika ile vitunguu, mimi vina nani na nakosa nguvu, siwezi kufanya chochote, na mtoto pia ananisumbua, nitafutie mtu wa kunisaidia. Akanipiga hiyo siku, tuligombana tukazuzana mpaka akanipiga. Ilikuwa ndio siku ya kwanza kunipiga hiyo siku. Alivyonipiga nikaa nalia, mamangu akaniambia, mwanangu, ndoa yenyewe bado ndogo, ukija huko watu wataanza kuongea. Umeona kuna watu wenyewe ulivyoolewa na umri mdogo wameshangaa. Sababu mimi, maana mamangu mimi alichelewa kidogo kuolewa.
Na wewe uliolewa na miaka mingapi?
Nilikuwa na miaka 20.
Jamani wazazi, mi naomba nizungumzie neno moja hapa. Kuna baadhi ya wazazi wakishasikia watoto wao wamepigwa na watu ambao wako nao kwenye mahusiano au naweza nikasema ndoa, huwa wana kitu kuhofia. Mwanangu umeolewa miezi mitatu iliyopita, leo hii umepigwa, urudi nyumbani? Hapana, usirudi, vumilia. Pale unapomwambia mtoto wako avumilie, ndipo unapozidi kumuumiza zaidi, kutokana na endapo leo mwanaume atanyanyua mkono wake kumpiga mtoto wako wa kike, akimuumiza, atakapoona hakuna chochote kilichozungumzwa kwa mzazi ama mlezi wa yule binti, basi ndipo atakaponyanyua tena mara ya pili mkono wake na kumpiga mtoto wako, kwa sababu anajua hata akimpiga we hutaongea chochote. Hilo namba moja. Namba mbili, huyo mwanamke ambaye yuko naye ndani hatazungumza chochote, kwa sababu yeye anakusikiliza wewe kama mzazi, na ukizingatia umri aliokuwa nao ni mdogo. Wazazi naomba mkishasikia watoto wenu wanapigwa, jamani, jamani, angalau muwe kifua mbele kwa ajili ya watoto zenu. Ikawaje baada ya hapo?
Basi siku hiyo nikatoka, kesho yake nika nimefanya mambo yangu, mtoto alivyolala usiku nakumbuka nikaingia kuoga. Wakati naoga sasa ndo maugomvi mengi, wakati naoga nikaona bonge la nyoka, ni nyoka ni mkubwa sana mweusi, kaja kule bafuni wakati naoga. Sasa yule nyoka kasimamia kule upande wa mlango, umeona? Nikaa sasa nimeishiwa nguvu, nikafumba macho. Sasa nikasema chochote kitakachotokea kitokee. Unajua unaogopa mpaka unashindwa ufanye nini, maana nyoka yeye, mimi nipo huku naoga karibia na bomba, nyoka yuko pale karibia na mlango. Nikaa nimefumba macho natetemeka. Nilipofungua baadaye macho sikumuona tena yule nyoka. Mwana nikaingia ndani nikafunga vitu vyangu nikakimbia, nikampigia simu mama. Kwanza kabla hapo kuna vitu vingi ambavyo vinatokea vya ajabu ajabu usiku, naona vitu napiga kelele, namwambia, yeye ananiambia hamna kitu ninachoona. Umeona hakuna kitu ninachoona. Mimi sioni kitu chochote, wewe unachanganyikiwa. Mamangu naye akawa wote wakawa wanaona kama mimi nimeanza kuwa chizi. Umeona? Hiyo siku sasa vitu vingine ninakuwa naviona kama sielewi, lakini ile siku nilimuona kabisa hivi nyoka live. Kafunga vitu vyangu nikaondoka sehemu kwa karibu kwa kuna kama kigest hivi. Nikaa nimeenda na mtoto. Usiku ile akapiga simu sikupokea. Kesho yake asubuhi akanitafuta, nikamwambia sisi tupo salama, nikamtumia picha na mtoto, ile picha kaiforward kwa mama. Nilipotoka pale asubuhi nikaenda kwa mama. Mama akaniambia mbona ulala huko? Nikamwambia mama ilikuwa ni usiku sana, nikaogopa kuja huku na mtoto bado mdogo yani na hali yangu. Basi tukaenda tukakaa, mama akakaa kikao, tukaongea yakaisha, tukahama pale tukaenda kukaa sehemu nyingine. Tukaenda kukaa sehemu nyingine sasa ndo yani ndo mambo yakazidi. Hiyo siku alinipiga mbele za watu, watu mpaka wamezunguka hivi duara.
Yeye yupo katikati ananipiga. Yaani mimi nikupo na mkwepa nashuka chini hivi naenda kwenye harusi, yani kwa saluni ili niende kwenye harusi. Akaulizia mama mzungu yuko wapi, mwanangu yule pale ni mweupe sana alikuwa, kwa wanamuita mzungu. Akasema kapita huko chini, akanifuata na akanipiga mtama, mimi nikadondoka chini nikaangukia hapa. Akaanza kunipiga, una maneno sana wewe, sijui nini nini nini, akanipiga watu. Sasa mimi nikapata upenyo nikakimbia, nimekimbia nyumba ya jirani. Akameokota jiwe kubwa akanirushia. Pale kwenye ile nyumba pembeni kwa kuna mtoto wa kutambaa amekaa chini. Kwa hiyo watu ndio wakaanza sasa, yaani wewe unamuona kabisa mtoto amekaa pale, ukimuumiza mtoto. Watu sasa wakaanza kumkimbiza, ndio ile akakimbia akaondoka. Basi tukakaa tena, mama naye akaja akasema mimi sio akili yangu mama, mimi nitasielewi kitu gani ambacho kinanipanda, nakuwa nasikia hasira namchukia. Ila mama nipo kwa ustazi huku kwetu. Alisafiri akaenda kwao, ilikuwa ni Idi kubwa ile ya kuchinja. Akaniambia mama, lakini nimesafiri nimeenda kwetu, nipo kwa ustazi. Ustazi kaniambia eti mimi si kuna watu hawapendi, muona ni muoe huyu, muona kwa sababu sisi tutakuwa na mafanikio sio nini na nini. Mama akaguna Haya, mama akanipigia na yeye akanipigia simu akaniambia nisamee mama Mo. Mama Mo, mimi sio akili yangu, ustazi kaniambia hata vile vitu unavyoviona ni ushirikina. Watu wanaona toka nilivyokuona, akanitajia watu siwezi kuwataja. Toka nilivyokuoa wewe matumizi sipati, hawapati vizuri, kwa hiyo wanaona kama wewe unatumia hela zangu hivi na hivi na hivi, kwa hiyo mimi natibiwa, nisamee. Akaomba msamaha kweli. Baada akaja akaniletea zawadi, maisha yakaendelea.
Na alibadilika baada ya hapo.
Baada hapo ya kuna alibadilika kwa muda, alibadilika, akaniambia vitu vingi sana ambavyo siwezi kuviongea vya kifamilia.
Okay.
Vingi sana, akanionyesha kweli, akaja na karatasi nyeupe ambazo zimeandikwa Qur'ani. Aya, akawa anazitumia tumia, akasema kapewa huko na ustazi. Kweli akakaa sawa, zile hasira za ajabu ajabu zikawa zimepungua. Nakumbuka enzi za corona tukahama pale tulipokuwa tumekaa, tukahamia Mbezi kwa Yusufu Luis kule. Sasa tulipokaa kule, mamangu mdogo akaniambia haya mambo ya kuombaomba hela kwa mwanaume kila siku mgombane, mara akakuachia hela ndogo mpaka lini? Fungua biashara mwanangu, muone tutapambana, wekeza hela, hata kama ikibaki hela kidogo kwenye mboga jibane, fungua biashara.
Okay.
Basi nikaa nimeingia kwenye michezo na vikoba nini, nikipata napeleka hela kwenye vikoba mpaka tukavunja vikoba, nikapata hela tena, haikuwa hela nyingi, nakumbuka ilikuwa ni milioni 3 tu. Nikafunguaga duka Kinondoni. Kinondoni pale baadaye biashara ikachanganya, nikatoka nikahamia Sinza. Sasa kile kitendo cha kupata hela, yeye akawa anakataa nisifungue duka, akaniambia nianze kukopesha hela kwa watu. Mimi ofisini kwetu kuna watu wengi wanahitaji hela. Umeona, kwa hiyo ukinipa hizo watu kwa tunafanya biashara ya kukopesha, utapata tu hela ukiwa tu nyumbani. Kuliko biashara utaenda kuhangaika huko, watoto bado wadogo, unakaa nyumbani kipindiko. Lakini mwanangu mkubwa alikuwa mkubwa kidogo, lakini mdogo alikuwa na miaka 2, lakini bado alikuwa ananyonya. Hamona akanasema mimi nitakufanyia biashara kule utapata hela. Wewe unakaa tu nyumbani, mtu akikopa laki anarudisha 120,000. Umeona, hiyo milioni 3 itakuzalia hela nyingi. Mimi nikamwambia sitaki. Biashara ninayoipenda mimi ni ya vipodozi. Nataka nifanye biashara ambayo ya vipodozi. Lakini biashara ya vipodozi gharama, utambua frame, sijui TRA nini nini, yaani alikuwa hataki nifungue biashara. Kwa nilipofungua biashara sasa akaona kwamba na wewe si una hela, tusaidiane. Umeona? Akawa hanunui nguo za watoto. Yaani akiondoka nyumbani labda anaacha pale shilingi 8,000. Sasa 8,000 ukipigia hakuna sukari, hakuna nyanya, hakuna, maana 8,000 ni kama ni hela tu ya mboga. Umeona? Sasa maugomvi yakaanzia hapo. Basi tukaa tu, mama akasema mimi naona kama nyinyi sasa mmeshashindwana. Kila siku makelele. Umeona? Hamkai kwa sababu kwa nini wewe baba Mo? Yani kwa nini matatizo yako wewe wanasolve ndugu zako? Yaani wewe na Dora akiwa mbaya unaenda kushtaki kwa ndugu zako, mwisho wa siku wale ni ndugu zako, huyu ni mke wako. Siku mkija kuelewana ndugu zako watamchukia, wataendelea kumchukia. Basi akatoa talaka hiyo siku.
Ya kwanza.
Ehe, hiyo talaka alitoa akaipeleka kwa mama. Mama akamwambiaje? Unanipaje mimi talaka? Kwani mimi ndo uliyenioa? Haya ni matusi. Talaka mpe mwenyewe aje nayo. Mama mimi ndo nimeshatoa talaka, sio na nini na nini na nini. Akaja nyumbani ile akanifukuza. Mimi nikamwambia mimi nina watoto wako wawili. Naenda nao wapi?
Wewe unajua mamangu mimi ndo anayenitegemea, mamangu anakaa nyumba ya familia. Kwa nitoke na watoto wako nikakaa nao nyumba ya familia, wewe unachotakiwa kukifanya wewe ndo uondoke hapa ama ukatafute nyumba, sisi kama ni chumba na sebule ama chumba, mimi nikakae na watoto wako, siendi popote. Basi akachukua hasira ndo akaondoka kweli. Akaondoka huko akakaa, baadaye akawa ile anajirudisha, mimi niko zangu kazini, anakuja namkuta dada anakuja hivyo. Maisha yakaenda. Sasa kuna kipindi mimi nikawa nina shida ya hela. Nikamwambia baba Mo, watoto mambo ya majukumu yamenielemea. Naomba unisaidie hela kidogo niongezee mtaji dukani.
Okay.
Akaniambia mimi sina hela, ila ngoja ongea na mamangu mimi sasa. Ongea na mama yako anipe akukopeshe hela afu mimi mwisho wa mwezi nitailipa.
Okay.
Mimi nikamwambia mama hawezi kukubali kunikopesha hela, ongea naye wewe mwenyewe. Akaongea naye, mama hamna mtu huko ambaye anakopesha hivi, atukopeshe hela kidogo, mama Mo ana shida na hela hivi na hivi. Mama akasema mimi nipo kwenye kikoba hapa, ngoja niongee nao kama wataweza.
Na kipindi hicho kabla ya kumpigia wewe simu alikuwa anakutumia huduma kama kawaida, kipindi ambacho yeye ametoka hapa nyumbani ameenda huko, wewe mbaki nyumbani, alikuwa anatuma huduma.
Kwa ugomvi, mgombane, mcharuane, umpigie simu mama, mama ampigie simu amseme. Hivyo siku nyingine tu mwenyewe akijisikia ukiongea kidogo anatuma, lakini bado ilikuwa haitoshi sababu nina watoto wawili afu watoto wote wamefuatana.
Okay.
Basi mama akasema nipo kwenye kikoba, ngoja niongee na wenye kikoba kama watakubali. Mama akaongea nao. Sasa si unajua mambo ya wanawake, maneno maneno, mamangu mdogo akasikia yale maneno akamuuma, akampigia simu. Baba Mo, nimesikia unaongea na mama mkwe wako kwamba una shida na hela, mimi kuna askari huku namjua, ngoja nikaongee naye. Akaenda akampigia baadaye, nimeongea na askari lakini hiyo hela yote 800,000 hana, anasema na 500,000 ila ni 50%. Je, utaweza? Akamwambia mama sawa, haina shida, wewe tuma tu hiyo hela, mimi mwisho wa mwezi mama nitaclear. Kweli mama mdogo akatuma ile 500,000. Katika ile 500,000 akanipa mimi 400,000, yeye akabaki na 100,000. Mwisho wa mwezi ukafika, rejesho nitakiwa nilipe 750,000. Hakutoa hela wala hakupokea simu. Kama siku 4 nyuma alikuwa alisafiri. Muona alienda mbuga za wanyama, kumbe alikuwa anatafutwa na mapolisi. Muona kuna biashara alikuwa anafanya. Kwa hiyo akawa saa 9 usiku tumelala, anakuja anatugongea. Hodi hodi, dada, dada nifungulie mlango. Anakuja analala, asubuhi alfajiri saa 12 anaondoka. Muona ilivyofika mama mdogo akanipigia simu, jamani huyu baba ananisumbua, naomba utume rejesho. Mimi ikabidi nikope kwenye vikoba, nikamtumia mama mdogo 250,000 ambayo ni kama riba. Ikaenda mwisho wa mwezi tena ukafika, deni likarudi vile vile 750,000. Ikakaa tena baada ya muda ile 750,000 akaipiga tena 50% ikafika milioni, na mwisho wa siku mpaka deni likafika milioni 7. Yule askari akawa anasema mimi nahesabu riba tu. Yule mama akamwambia naomba unistopishie hiyo riba sababu mtu ambaye nimemchukulia hizi hela hanipi ushirikiano. Mama hapana, hiyo 500,000 ingekuwa imesharudi ningekuwa nishaifanyia biashara imezaa.
Imeshaanza tayari.
Akaenda akampokonya mamangu hati zake za nyumba, mamangu mdogo.
Okay.
Mamangu mdogo ikabidi akapata pressure mpaka akafikia hatua pressure ikamwathiri kwenye macho na moyo ukawa mkubwa kwa ajili ya fujo. Watu wanamwambia wewe, huyo askari ni mbaya, atakufanyia kitu kibaya, mpeni hela zake. Ikabidi mama yangu na mama mdogo akachukua hela kikoba, wakaenda kumlipa yule askari, na mimi nikaa nakopa, nikisikia huku kuna mikopo naenda nachukua napeleka kwa yule baba ili mradi asimfanyie fujo. Lakini ukipeleka hela ikifika mwisho wa mwezi deni linazidi kuwa pale pale. Umeona? Mwisho wa siku mama akasema sasa haya maisha mpaka lini? Akaenda kumfuata, mara baba akampeleka mpaka serikali za mitaa. Serikali za mitaa nao wakawa upande wa yule baba yule. Kwa hiyo mama akasema jamani, mimi sina uwezo wa kulipa hizo hela, kweli 500,000 mpaka ifike milioni 7 milioni 8 huko mimi sina. Baba akasema sielewi, nakupa siku 4, kama hujalipa hiyo hela mimi nipeleke kwenye hiyo nyumba, hiyo nyumba iwe ya kwangu. Umeona? Basi mama mdogo akamwambia, basi mama mdogo akaamua achukue, amombe ile hati, aende akachukue mkopo benki, akope hela ili ampe. Basi mama mdogo akaenda akakopa hela. Alivyokopa hela benki, bado deni likawa sasa linatakiwa marejesho alipwe benki. Sema bahati nzuri benki marejesho yanakuwa ni kidogo kidogo.
Sasa kwa kipindi hicho baba Mo wakati anakimbia kimbia akafukuzwa kazi, kwa sababu kazi sijui kuna muda ambao kama hujaenda kazini hauhesabiwi kama mfanyakazi. Alipofukuzwa kazi sasa akana kila siku anadanganya, mimi hela zangu za NSSF zinatoka wiki hii. Anatudanganya wote, wiki hii tu inatoka, wiki hii tu inatoka. Siku moja nikiwa nyumbani, nikiwa dukani, rafiki yangu moja akapita, akanikuta macho yamevimba nalia. Mbona unalia? Kamwambia hapana, niambie. Ikabidi nimuelezee. Akaniambia mbona mimi hela zangu za NSSF nilizipata muda mfupi. Ngoja mimi kuna mtu nimpe namba amfanyie connection. Yuko Morogoro huko Mikumi. Kweli akatoa, nikampigia simu, baba Mo, hao watu wanakuambiaje? Ah, hela inatoka tu, hela inatoka tu, afa anakata simu. Basi mimi nikamtumia message nikamwambia kuna mtu leo akaniambia anaweza akatusaidia tukapata hizo hela. Umeona? Namba yake hiyo, haya nitamtafuta, lakini hakumtafuta. Siku nikapita muda nikampigia simu, hapo mimi nakaa kwa rafiki yangu, maana hapo kodi imeisha, sina pa kwenda. Mimi nakaa kwa rafiki yangu, watoto wameenda kwa babangu mdogo, maana nilibidi nidanganye likizo. Sasa likizo ikaisha. Likizo ilivyoisha, wanauliza mbona watoto waendi shule wachukue, ikabidi niwachukue watoto na wapeleke kwa wifi yangu. Nimpeleka kwa watoto kwa wifi yangu, wifi yangu amelala siku hii moja, wifi yangu kanipigia simu alfajiri. Sasa watoto vipi wifi, inakuwaje? Nikamwambia ndo hivyo, kama kakako mimi simuelewi. Ah, hapa sasa mimi siwezi kukaa na hao watoto, maana watoto wenyewe naona umewalea kizungu, mara walilie sijui chipsi mayai, mara waongee Kiingereza, mara hivi na hivi, umeona? Wewe ungekuja tu wachukue wa watoto, mimi sina uwezo. Nikamwambia wifi, hao mbona wanakula chochote? Kwani unafikiri hayo kwenye mashule watoto wanakula tu chips mayai? Wanakula maharage hayo hayo, kama ni samaki hizo hizo, dagaa ni hizo hizo. Umeona? Mimi nikampigia simu mama. Mama nilivyompigia simu, nilivyomuelezea mama ile ikamuuma. Mama akaenda akawachukua watoto, watoto wakawa wapo kwa mama. Sasa tukawa tunagombana sasa kuhusu matumizi ya watoto. Watoto hawatumiwi matumizi. Mama kila siku tunapigiana kelele. Namwambia mama, mimi mwenyewe sina hela, nipo kwa Kandi tu. Na nimekuja kukaa hapa kwa Kandi kwa sababu ni karibu na nani na ofisini ili nisitumie nauli. Umeona? Basi kafika kipindi mama akasema mimi kwa kweli Dora nimeshindwa, anisaidii chochote. Watoto wawili pamoja na dada wa kazi. Mimi sina uwezo. Asubuhi ukiamka ununue vitafunio na mimi sina uwezo, na wewe sasa hivi ndo mambo yako ni magumu. Basi mimi siku nikaenda nikawachukua watoto nikampelekea yeye, nikamwambia naomba ukae na hao watoto, dada huyu hapa atawaangalia. Umeona mama kule anaona unamfanyia kusudi kuto kumtumia hela. Siku moja nimepata oda, nakumbuka kuna mtu rafiki yangu alinitumia vitu nimtumie. Akanitumia kama 80,000. Mimi ile 80,000 nikasema ngoja ninunue nguo. Alipita tu mtu anauza nguo za mitumba, niwapelekee watoto, watoto hawana nguo. Nilipofika nyumbani kule nakuta watoto wanagombana ndizi. Wanagombea ndizi yani na kwa mtoto wa jirani. Mimi watoto wangu ni wasumbufu sana kula. Ni wale watoto ambao kula mpaka yani ni kushikiana fimbo. Lakini nikashangaa inakuwaje wanalilia ndizi? Umeona dada akaniambia hawajala baba tangu asubuhi alipotununulia mkate mchana hajarudi. Ilikuwa ni saa 11 kama dakika 20 watoto hawajala
Jioni.
Umeona daro ile ni mpaka nikaanza kulia. Nikachukua hela nikampa dada nikamwambia nenda kanunue ndizi, parachichi na maziwa mtindi nije niwasagie. Wale kwanza wapunguze njaa. Dada akaenda akawanunulia, nikawasagia watoto, nikamwambia mama, maisha ni magumu sawa, lakini mimi naomba nije na hao watoto. Watoto wangu wanakufa, ukiwaona watoto sio wale wakina Mo ambao umewazoea, watoto wamepauka sana. Mama akaniambia Dora, mimi sina uwezo wa kukaa na hao watoto. Mwisho wa siku na wewe utaniona mimi mbaya. Umeona? Akasema mimi nafanya nini? Nikampigia simu rafiki yangu mmoja anaitwa Maria. Nikamuelezea, akaniambia sawa njoo nao. Nikawapeleka watoto wakawa wanakaa hapo kwa Maria. Kwa ni mambo mengi yalikuwa yanatokea, kutokutuma hela, tugombane hivi. Hela yake NSSF ikatoka. Yule dada akanipigia simu, mama Mo, baba Mo kashaingiziwa hela. Yeye anampigia simu anasema hela haijaingia, hela haijaingia. Mimi nikamwambia hela imeingia. Kitu pekee ambacho nachotaka kukifanya, nipe tu hela ya kodi nikae na watoto wako na ulipe hela za mama mdogo kule basi.
Tukawa tunagombana, akaniambia basi tafuta nyumba. Nikatafuta nyumba, nikapata. Nikamwambia nyumba nimeshapata, naomba unilipie hiyo kodi. Nakuja kutoa mimi mwenyewe. Kwani hutaki nipajue? Nakuja mimi kutoa mwenyewe. Nikaa nimekaa nje na madalali. Akaja kweli akalipa kodi. Yakaisha mambo ya kodi sio nini na nini na nini na nini. Sasa kitendo cha kumkatalia kuja hapa ndo kilikuwa ni ugomvi, anasema kodi nimelipa mimi. Kwani kuna mtu mwingine ambaye amelipa kodi? Kodi mimi ndo niliolipa. Kila siku nikawa ni ugomvi. Yaani kila siku ni ugomvi kwenye swala la matumizi.
Kwa alikuwa anataka kuja hapa ambapo tumefika leo, ndio ambapo alilipia yeye kodi na alikuwa anatamani kuja kila siku.
Sasa kodi amelipia, lakini bado matumizi mengine yakawa hatoi.
Okay.
Watoto mimi ndo kila siku. Saa nyingine unatoka biashara, unajua sio kila siku inakuwa nzuri. Siku nyingine unauza, siku nyingine hauzi. Kwa hiyo siku kama hauzi huko dukani mpaka inafika mpaka saa 9, binti anatoka anaenda kutafuta mtu wa bodaboda pale. Anamwambia dada tujana mpaka sasa hivi. Namwambia bodaboda naomba unisaidie wapelekee watoto hata chips kavu, muda umeshaenda sasa hivi saa 9. Umeona ya usiku nitawatumia, umeona mtakula. Basi kaa hivyo, yani unapambana unatuma hela, unapambana naye, ukimwambia hafanyi chochote. Sasa hiyo siku nimerudi hapo, nimetoka kukopa hela za riba kubwa ili watoto waende shule, maana yule mkubwa na miaka 5, mtoto hajasoma bado. Miaka 5 mtoto anajua tu ile hesabu sijui 1 nini nini, lakini mtoto hajui kuandika na miaka 5. Na kwa watoto wengine miaka 5 wanakuwa washafika shule ya msingi. Ikabidi mimi niende nikakope hela za riba nikalipa ada ya mtoto. Madeni yakawa yanazidi kuongezeka. Kule dukani nadaiwa kodi toka mwezi wa 10, kwa sababu hela ukipata huku mara mtoto kaumwa, mara matumizi, mara ulipe bili za maji, bili za umeme, umlipe mtu ambaye anaangalia watoto. Bado nina mama, nina wadogo, mdogo wangu mwingine anasoma yuko chuo mwaka wa kwanza. Mambo yani hela haikai, hela unakuta unachokipata ni kidogo zaidi ambacho na majukumu yalokuja. Nimerudi siku usiku nimegonga sana. Toka nimeshuka kituoni pale Korogwe naongea tu na mama kwenye simu muda wote mpaka nafika hapa naongea na mama. Nimefika hapa nagonga sifunguliwi, nagonga sifunguliwi. Nikaenda nyumba kwa nikazunguka kwenye chumba cha watoto, dada akatoka, nikamwambia so, nishakwambia usimfungulie baba Mo mlango maana niliona viatu. Akaniambia dada, nilienda kuchukua watoto, nilifunga mlango ndani lakini geti lilikuwa wazi, kaingia. Umeona, nafika hapa nakuta mafuta ya watoto yamekaa hapa. Mafuta ambayo yana kama wiki tu. Nikamwambia haya mafuta ya wiki tu mbona kama yamenani yameisha, kwa nini mimi nanunua vitu siku mbili vinakaa havikai? Yaani vitu nanunua hata wiki vinaisha. Akasema dada, sio mimi ni baba. Kayafanya nini? Baba ndo anayachukuaga hayo mafuta.
Kwa hiyo it means alikuwa anakuja wewe ukiwa haupo.
Baba ndo anachukua hayo mafuta, nafika namkuta ndani chumbani. Namwambia hivi, wewe hunionee mimi huruma? Mambo yote ninayoyafanya, nilipe ada ya watoto, chakula, kila kitu, nionee huruma. Ndo hapo alipona akatoka. Nikamwambia mpaka yani marafiki zangu tu naongea, maana kuna kipindi mtoto aliungua. Yule dada pale ndo alinitumia hela ya mtoto kwenda hospitali.
Okay. Na kabla ya hayo yote, kipindi hicho alishatoa taraka moja, alishakuacha na bado zilikuwa mbili na mlikuwa hamuishi pamoja.
Alikuwa anatamka kwa mdomo, umeona eh? Bwana akatalaka kitu gani haya? Talaka kwanza leo sio mke wangu, sio mama. Ananiambia talaka asitolewe hivyo kwa hasira. Kaa chini, andika talaka mpe.
Okay.
Kwa hiyo nilivyomwambia unasema marafiki zako wanakuonea huruma, kwa hiyo mimi ndo unaenda kunitangaza hadi kwa marafiki zako. Akaanza kunitukana tusi na mamangu, akanirukia na teke ila hapa hivi. Mimi nikadondoka chini pa. Nilipodondoka chini sasa akawa ananipiga mateke. Yaani yeye ni mateke tu ile anakurukia, yani kama wale wanaopiganaga mieleka anakurukia. Akachukua mkono wake akawa ameshika hapa kwenye jicho hivi anakandamiza. So unajiona mzuri? Unajiona mzuri? Unavyosifiwa una shape, sijui nini na nini na nini, unajiona mzuri. Kwa akaanza kunipiga. Sasa kuna muda nikaa nimeshikilia mlango wa choo cha kule chumbani ili niingie nijifungie. Akaniwahi pale pale akaanza kunipiga, nikadondokea hapa hivi. Akanipiga, akachukua mikono akaikunja huko nyuma hivi, akananipiga hapa katikati kwenye mgongo. Akanipiga, akanipiga, akachukua simu, akachukua chaji, vitambulisho. Umeona eh? Akaondoka akakimbia.
Sasa wakati aliwasikia watu majirani, maana nilikuwa napigwa na nyamaza kimya, mpaka baadaye nikawa naona aibu ile watu wakisikia napigwa, ikabidi baadaye nitoe kelele watu waje kunisaidia. Sasa alivyokuwa nasikia watu wanafungua fungua mageti, ndo akakimbia akatoka nje akachukua vitu vyangu akatoka. Naambia baba Mo, naomba simu yangu, naomba simu yangu, maana simu yangu ndo kila kitu, ndo biashara zangu nafanyia hapo, wateja wangu wote nawasiliana kupitia simu yangu. Akapandisha juu huyo akaondoka.
Okay. Baada ya hapo sasa mawasiliano ya wewe na Baba Mo yalikuwaje? Mlikuwa unawasiliana kwa ajili ya kurudisha vitu ambavyo alichukua?
Nilikuwa nikipiga simu yangu haipokelewi, na mimi simu yangu ilikuwa ina full charge, simu yangu sio ya kuzima. Umeona, ilikuwa inakaa sana na charge. Baada ya kama kesho yake sasa kuona watu wanampigia pigia sana simu, ile simu yangu akaizima. Jana ndo akanitumia ile message nilokuonyesha ile, akanitumia akaniambia kwamba sijui chochote nilichofanya, acha hizo habari zifike mbali. Na sijui hii hapa message.
Na ukubali kumfunga kitu kama
Ehe, na unikubali pia kunifunga. Nikamwambia mimi ninachokitaka ni simu yangu tu. Akaniambia hiyo simu waambie Global akupe.
kwa sababu ulifanya interview na Glory.
Kwa sababu Global ndo sehemu ya kwanza ambayo nilifanya interview, alikuja hospitali.
Okay. Sawa, tunataka tulizungumzie hili swala limefikia wapi? Baada ya siku alokupiga, ulienda polisi kwa ajili ya kumshtaki na kila kitu?
Ndio nilienda message hii hapa.
Naomba niwasomee. Jamani ndugu zangu, message inasema hivi: jua kuwa hakuna anachojuta. Hizo habari wacha zifike mbali. Halafu kubali kunifunga. Yaani yuko tayari kabisa kufunga. Mimi naomba tu Dr. Gwajima bwana, Dorothy Gwajima, kwa kweli kwenye hili ulishike mkono, kwa sababu violence imekuwa kubwa sana kwa wamama ambao wanalea watoto wao. Na baada ya kufikia hatua sasa ya kwenda polisi, polisi ilichukua hatua gani?
Kwanza kabla ya hapo anapigia simu marafiki zangu. Ananiambia watu wa heka heka wamenipigia simu. Nitamchafua sana huyo Dora. Yaani Dorothy atakuwa hata kutoka nje hawezi. Yes, kafikisha. Mimi nilichukua simu ili asipigie simu ndugu zake. Nilijua tutapigia simu ndugu zake. Sasa yeye ameenda kupeleka mabari kwa waandishi wa habari. Sasa yeye aibu itamgeukia yeye, hatakuwa anatoka hata nje. Kwa polisi pia nilienda nikapewa PF3 ile siku. Nilikuwa nimeumia sana, nikaenda hospitali nikapatiwa matibabu. Polisi wakasema mpaka PF3 ijazwe ndo utakuja tukuandikie nani, tukuandikie RB kwa sababu tunahitaji maelezo kutoka kwa daktari. Kwa hiyo nilipotoka pale hospitali Palestina, nilitoka jioni, muda umeenda, nikaambiwa niende kesho, daktari anihudumia kwa muda wake umeshafika wa kuondoka. Kwa hiyo kabla hapo tena nikaa nimeshindwa, maana nikitoka nilikuwa nasikia maumivu, mwanga ukinipiga kwenye jicho nikaa nasikia maumivu makali. Alafu na pia tu niko nyumbani unakuwa unakosa nauli ya kwenda kufuatilia hayo mambo. Kwa hiyo bado sijarudi tena hospitali kwenda kujaziwa PF3 ili niende nani kuandikiwa RB, ila nilienda kuripoti tayari polisi.
Okay. Sawa, mimi natamani useme neno moja tu kwa serikali ya sasa hivi na haswa kwa waziri wa afya, waziri wa mama, wazee, jinsia na watoto, Waziri Gwajima. Nataka uongee neno moja tu.
Yaani kikubwa huyo mtu afuatiliwe, nirudishiwe vitu vyangu pia. Kwa sababu mtu bado yuko mtaani na bado anaongea na waandishi wa habari, peji za umbea, sijui hapo anampigia simu na anasema sijui ataniaibisha. Mimi nina watoto wadogo, watoto wangu wanasoma, wanaenda shule, bado wana safari ndefu. Haya mambo anaosema kwamba ataniongelea vibaya, atanichafua, yatakuja atafikia shuleni, maana mpaka walimu wa watoto wangu pia wananipigia simu. Watoto wangu nafikiri wataishi katika mazingira aina gani? Kwa sababu haya mambo yataenda, yataonekana, hayatofutika kirahisi, watoto wangu watakutana nayo. Hicho ndo kitu ambacho mimi kinaniumiza. Kwa nini anichafua? Mpaka mama akamwambia, kwa nini unasema utamchafua mwenzio wakati mwenzako ana watoto wako, au watoto wako watalelewa na nani? Je, ikitokea akijidhuru itakuwaje? Ndio hiyo.
Sawa, upande wa ndugu wa mumeo, baada ya kusikia umepigwa na kukuona kwenye mitandao, kuna chochote ambacho alikizungumza labda kwa ajili ya kukutia moyo au kutamani kujua ni kipi kilitokea?
Sijapigiwa na ndugu yoyote, wala hakuna ndugu yoyote ambaye mimi amenitafuta, kwa sababu kabla ya hapo yeye mwenyewe muhusika Alikuwa ananiambia kwamba wao ndugu zake mimi hawanipendi, hawanitaki, wananiona kwamba ni gold digger, ni mwanamke ambaye natumia pesa zake. Wakati mimi nimekutana naye hakuwa na hizo pesa zozote wala nini. Kwa hiyo siku zote mimi wale ndugu siwajui, wale ni ndugu zake yeye. Lakini toka kipindiko nilikuwa nikienda kupeleka manani haya malalamiko ya kupigwa, ya kutokuhudumia watoto, walikuwa wanasema haya we nenda tu tumekusikia. Nikija pale ananiambia wewe unaenda huko unajizalilisha tu, kwani umesikia wao wanakupenda? Wao hawakutaki. Wanataka leo kesho. Kwanza mimi nina mwanamke wa Kimakonde nishatafutiwa. Umeona, akana anasema na mwanamke huko sio alishawatafutia. Kwa hiyo ya mama,
Sasa kama angetafutiwa si angekuacha ukaendelea na maisha yako?
yani yeye kuniacha ndo kitu ambacho na ashaye kuniambia kwamba mimi na wewe hatuwezi kuachana. Sababu mimi ustazi ananiambia nikikuacha wewe nitafilisika. Hiyo noka.
Unahisi ni mwanaume ambaye anakupenda bado?
Kama angekuwa ananipenda sidhani kama angenipiga hivi.
Kuna baadhi ya watu wanahisi kupigana ni mapenzi pia.
Sio kwangu. Mimi binafsi mtu ninayempenda siwezi hata nikamdhuru. Sijui labda wanaume wako tofauti.
Okay. Ikitokea natamani kurudiana na wewe, tusahau hizo message alizotuma, tusahau maneno ambayo aliongea, tusahau kila kitu ambacho aliwahi kukifanya hapo nyuma. Huyu hapa amekuja na kuomba msamaha, natamani kurudiana na wewe, ni hatua ipi utaichukua?
Hapana.
Haiwezi kutokea kabisa. Ni baba wa watoto wako wawili ujue.
Hapana. Sawa, haijalishi. Kabla ya hapo watoto wangu nilikuwa nahangaika nao mwenyewe. Kwa hiyo hiyo biashara ndogo hiyo hiyo stress za madeni sio nini na nini na nini kelele, lakini nilikuwa nahakikisha watoto wangu wanapata huduma zote.
Okay.
Sababu hata kama hapana.
Haiwezi kuwa.
Sababu hata nikifa. Yaani sasa mtu kama anafikia hatua, maana uso ulibadilika, yani akawa yani sura ilibadilika ikawa kama sio yeye wakati ananipiga. Yaani macho yalikuwa ya mtu mwenye hasira, yani yakawa mwekundu, yani kama yani mtu sijui ni kitu gani. Yaani akili kabisa ilikuwa kama sio ya kwake, yani sio kama yule ambaye nilikuwa nimemzoea. Ananipigaga sawa, lakini ile juzi.
Ilikuwa tofauti.
Yaani unajua, yani huku kote huku nikikuonyesha nina maalama. Huku haya ni ambayo tu naweza nikayaonyesha juu juu, lakini huku kote,
Alama zimekuwa nyingi jamani. Mmeiona hii alama? Yaani pamevilia damu kabisa
yani huku ndo kabisa, yani mpaka mamangu juzi namuonyesha akaanza kulia akadondoka chini.
kwa pressure.
Yani alishangaa, yani alikuwa anajua tu ni usoni, lakini huku kote huku hakuona majeraha. Anasema mwanangu, wewe una Mungu, malaika wako mkali, huyu baba alikuwa anakuua.
Serikali inaiomba kwa ajili ya dada yetu kipenzi, mpambanaji ambaye anatafuta kwa ajili ya watoto wake, imshike mkono angalau ifanikishe Mfaume kuwe kwa ndani. Kiukweli kabisa, kutokana na hili ambalo amelifanya, serikali ina mkono mrefu, mimi najua hivyo, na ina uwezo wa kufanya kitu kwa ajili ya kutetea haki za wanawake ambao wanakutana na maswahibu kama ya Dora ambayo ameyapitia. Najua kupigana kupo kwenye mahusiano, lakini hii imekuwa too much. Tunaona wanawake wanazidi kuonewa, kupigwa na watu ambao wako nao kwenye mahusiano. Angalau serikali ifanye kitu kwa ajili ya kutetea haki za hawa wanawake. Mimi naweza nikawaita masingle mothers ambao wanasimama kwa ajili ya watoto wao. Dora, neno moja kwa wale wateja wako, naweza nikasema, maana nimeona comment nyingi kwenye page yako, watu ambao wanakuzunguka na jamii kwa ujumla, kutokana na kitu ambacho wewe umewahi kukipitia kwenye mahusiano, na maanisha ndoa.
Sijaelewa.
Neno moja kwa wateja wako, lakini pia jamii kwa ujumla ambao wanakutazama sasa hivi, kutokana na kile ambacho wewe umewahi kukipitia kwenye ndoa yako, waendelee kufumbia macho au watoe maneno ambao umewahi kukutana nayo?
Yaani kiukweli kwanza wanawake wenzangu, kuna ile kitu kwamba unaolewa, nimeolewa mwezi uliopita, nikiachika sasa hivi jamii itanionaje? Watu watanionaje? Hicho yani usivumilie vipigo. Sababu leo unaona amekupiga kofi mbili, unaona ni mapenzi kakuomba msamaha. Maana hata mimi sikuanza kupigwa hivi. Nilianza na makofi, nikaja mateke, zikaja ngumi, nikaja kuzalilishwa barabarani mpaka leo imefikia hivi. Na kama endapo kama nimelifumbia macho angekuja kuomba msamaha, huenda mara ya pili angerudi angeniua. Kwa hiyo tusivumilie kabisa vipigo. Na kuhusu wateja wangu, Nitajitahidi wiki ijayo nitaendelea, nitaenda dukani, wataendelea kupata huduma kama kawaida.
Okay. Sawa, mimi naitwa Laini jamani, na niliamua kumtembelea Dora huku ni Kimara, sehemu ambayo wanaishi, na hii nyumba ambayo unaiona hapa ndiyo nyumba ambayo mwanaume aliyemdhalilisha hivi ambavyo unaona alimpangia. Kiukweli nimeumia kama mtoto wa kike, lakini pia naiomba serikali yetu ya awamu ya tano ya mama yetu Samia Suluhu Hassan afanye jambo kwa ajili ya haya ambayo yanaendelea. Mimi naitwa Laini na hii ni Mbengo TV. Asante kwa muda wako.